Agizo hilo limetolewa na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Mrisho Mrisho mara baada ya kutaka kusikiliza kesi hiyo na kuita wadai na wadaiwa na kugundua kuwa mdaiwa Raheli ambaye ni mama marehemu hayupo bali ametuma mwakilishi. Thomas Marwa ambaye ni kaka wa mdaiwa alidai mahakamani hapo kuwa mdaiwa ni mgonjwa na pia alishindwa kusaini oda ya mahakama kwa kutojua kilichoandikwa kwenye oda hiyo kwa kuwa iliandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hakimu Mrisho alimtaka mwakilishi huyo kuhakikisha mdaiwa anahudhuria mahakamani tarehe iliyopangwa sanjari na kusaini oda iliyoandikwa na mahakama kwa kuwa kitendo cha kutosaini kosa la jinai. Samuel Malugala alifikwa na umauti Februari 21 mwaka huu jijini Mwanza na mwili wake kusafirishwa hadi mkoani Geita Machi 25 na kuzikwa Machi 26 nyumbani kwao mtaa wa Mkolani, kata ya Nyankumbu mjini Geita.